Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Rapper Kanye West ameweka wazi kuwa kwenye uchaguzi wa Marekani utakaofanyika Novemba mwaka huu 2020, kura yake itaenda kwa Donald Trump. Kanye amefunguka hayo kwenye jarida la GQ Magazine ambapo amedai kuwa ameamua kumsupport Trump kutokana na kuwa uongozi wake umekuwa ni bora zaidi kwake kuliko ilivyokuwa kwa Barack Obama, na kuwa katika regime yake yeye ameweza kuwa na vitu vikubwa kama kununua kondo huko Miami, ranches huko Wyoming, na sasa anamiliki mansion kubwa. Kanye ameenda mbali na kufunguka kuwa hata mashuleni kwa sasa wanafunzi wanafundishwa jinsi ya kuzimiliki mali, ila uongozi wa Barack Obama watu walikuwa wakifundishwa kuwa sehemu ya mali ya watu wengine. Wakati jamii ya muziki wa rap ikionekana kumtenga msanii Tekashi 69 kutokana na kitendo chake cha kuwa snitch memba wa kundi lake, inakuwa ni tofauti kidogo kwa msanii Akon. Alipokuwa akizungumza na DJ Wu Kine on Instagram Live, Akon amemtetea Tekashi na kuomba watu waliokuwa karibu na msanii huyo kipindi hajapata matatizo waendelee kuwa naye, kwani na yeye ni mwanadamu na makosa kila mmoja ameumbiwa. Akon ameenda mbali na kudai kwamba anahitaji kufanya kolabo na Tekashi 69 na anaamini kuwa kazi hiyo itakuwa ni hit kutokana kuwa kwa sasa Tekashi 69 anazungumziwa katika engo tofauti tofauti na ni moja kati ya profile kubwa kwa sasa duniani kimuziki. Hapa 50 Cent Aprili 28 mwaka huu 2020 anakuja na kitabu chake kitwacho Hustle Harder, Hustle Smarter, na baadhi ya mambo ambayo amezungumza humo ndani ni kuwa msanii huyu kumbe hajawahi kutumia kabisa kilevi. Imekuwa ni tofauti kidogo na vile ambavyo tumekuwa tukimuona kwenye kazi zake za kimuziki, tukimuona akismoke, pia kana pop champagnes. Katika real life msanii huyu amekana kwamba hatumii kilevi chochote. Hata kinywaji chake ambacho na kiown Chemin de Re champagne, msanii huyu amedai kwamba hakitumii kabisa, na kuwa ikitokea ambavyo huwa anaenda club na washikaji zake wote anahakikisha wanapiga tungi bat, yeah, huwa anashinda na chupa kwa muda mrefu katika kipindi chote ambacho tulikuwa club mpaka anatoka, lakini hatumii kilevi kabisa. Baada ya Michael Dubin kuanzisha challenge itwa Orange Challenge kuchangisha pesa ili kufikisha kiasi cha dola milioni 10 kwa ajili ya kuwasaidia watu walioathirika na virusi vya corona nchini Marekani. Aliweza kupata support kutokea kwake Justin Bieber, Drake, Yo Gotti na kubwa lilikuwa la msanii Meek Mill, na hii ni baada ya kutumia kurasa yake ya Instagram kutangaza kuwa ameamua kujitolea gari yake aina ya Rolls Royce toleo la mwaka 2018 kama sehemu ya mchango kwa ajili ya kupambana na virusi vya corona, kitendo ambacho kimeweza kuteka hisia za watu wengi sana. Na hii ni baada ya msanii huyu kuionyesha gari yake ya thamani ambayo aliandika kwamba ndo gari ambayo alikuwa akikubali sana na akiipenda sana, but kutokana na virusi vya corona hana budi kuweza kutoa kama sehemu ya mchango. Sasa tukibaki kwenye story hii hii, mmoja kati ya artists kutokea Africa Bwana Davido ambaye amewahi kushirikiana na msanii Meek Mill kutokea Philadelphia kwenye moja ya kazi yake itwayo Fans Me, naye pia ameonekana kuguswa na kitendo cha msanii Meek Mill kujitolea gari yake, na kupitia mitandao yake ya kijamii akaamua kutumia nafasi kuwauliza mashabiki ni nani ambaye anaweza kujitolea kitu chake cha thamani kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao wana shida. Yeye akaenda mbali na kudai kwamba haoni noma kuyauza magari yake yote ya kifahari kwa ajili ya kuwasaidia Wanigeria ambao wameweza kuathirika vibaya na virusi vya corona ambao vimeendelea kuwa tishio Afrika na ulimwenguni kiujumla. Hizi ndio story tano ambazo zimeweza kuwa na mamlaka kuhusu hapa on The Big Five ya Simulizi na Sauti with me Triple Rotation Double Remind German Jacob Medek Zedek.